Alexander TV for professional update.
Sasa tunaenda kule tunapakia hapa tunaingia kwenye mtumbo ya hii ya kusoza.
Sogelea mic.
Tunavuka Kongo Tunavuka Kongo. Tunapimwa kilo bwana, wewe uko na kilo 5 na mimi kilo 5. Tunaanza kusoza ti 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 ti, bwana wewe so unaanza kunyamba. Eh? So nanyambia mule mule mtumbo.
Okay.
Eh? Sasa nakuuliza na wewe, yani zile kilo zitaongezeka mule ama ni zile zile?
Yes, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment. Kwa siku ya leo nauletea braza mkubwa sana. Tutapiga naye ma story. Msijali sana. Braza, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Tupo.
Kwa majina unaitwa nani?
Ezengele.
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 Hivi una miaka mingapi?
25.
25. Umeisha darasa ngapi?
La kwanza. La kitoto
Darasa la kwanza. Umeisha darasa la kwanza la kitoto?
La kitoto
Au kuendeleza kabisa? Sababu ni nini zaidi?
Kukosa hela.
Kukosa hela? Braza. Kuna wengine ambao wamekosa hela lakini wameshata darasa la sita la kikubwa la kitoto, lakini wewe unasema umesha darasa la kwanza braza, hapo hatujalewa.
La kule Kongo, kule Zaire, ile kipindi ya Zaire.
Na kipindi cha Zaire ulikuwa kwenye umri gani hivi?
Si ndio nakwambia niishia ile sura ya kwanza. Abe no.
Sasa braza, kwa haraka haraka tunaelewa kuwa kitu starter au kwa lugha nyingine inaitwa mvinyo.
Mvinyo.
Ni kitu kidogo ambacho watu wanasema kuwa kina siri akili ya mtu, mtu aeleweke na kwa vingine vingine, lakini kwa haraka haraka wewe ni mtu unapata mvinyo sana na karibuni kila siku yani. Sasa ina faida gani kitu kama pombe kwako wewe?
Sasa mi kupiga mvinyo kwa sababu kuna mtu anaweza kupiga mvinyo no kwa
Okay,
kuna mtu kupiga mvinyo na matatizo yake. Kama nimefua na mke wangu naona nitaenda wapi? Bwana, kama nina 500 hata niende pale nichukake hata kama 500 nikilewa naende kulala tu.
Ndio.
Nikilewa napoteza ile mawazo. Nikiingia kitandani napata ule usingizi mpaka asubuhi. Yaani ndio maana unaona sisi kama tunalewa. Ni kupoteza ile mawazo kwa sababu bwana sina nafasi ile ya kwenda. Sina mke.
Okay, tuendelee brother, tuendelee tu.
Naona
Usijali sana. Okay.
Naona? Na ndio maana tunakuwaka tunachukua ile mvinyo ile. Nikichukua ile kidogo ya kupoteza ile mawazo. Nikilewa naenda kulala asubuhi naamka. Yaani sina kazi. Sina kazi yani. Yaani kazi yangu mimi nikipata hata 500. Bwana mke wangu nilikuwa naishi na mke wangu hivi hivi na hivi, nikipata 500. Nikipata ile 500 tena, bwana mama nani? Bwana kuya tena. Nipate kandumbulu. Unaona? Tena nakunywa. Bwana vyatele moja vyatele nzengele huko hapa. Tena napata ingine 500.
Ingine 500.
Utasikia Baba Juma yuko mipo yangu. Yeye watu yeye na kukutana hapa. Chukua kizima pale.
Sogelea mic brother.
Baba Juma akifika pale, yeye watu yeye bana yuko pale. Chukua kizima hapo. Bana nipimia pale na kunywa nikilewa tena kwa sababu niko napoteza ile mawazo.
Ndio.
Si nimefiwa.
Sasa brother, kwa haraka haraka nafikiri watu wengi na kinashangaza sana. Unakuta mtu amelewa. Wanamuuliza, sasa kwa nini umelewa? Napoteza mawazo. Mawazo gani?
Na wewe unajua hiyo.
Napoteza mawazo, mke wangu amefariki, sijui hivi kuna kitu fulani kimenisumbua.
Ama mpenzi amenikataa.
Sasa kwa nini wewe unasema tena napoteza mawazo na tayari yani na maisha kile kitu unakikumbuka? Unaweza ukasema sasa pombe inapoteza mawazo aje na kwa nini unakunywa pombe? Anapoteza mawazo. Mawazo ya nini? Kuna demo amenikataa. Sasa hapo inashangaza yani Haijamaanisha kitu chochote kile kwa kusema eti napoteza mawazo na tayari kile kitu wewe unakitaja, yani haujapoteza mawazo hapo.
Okay. Sasa nataka nikueleze eti kukunywa pombe. Si jamaa alipiga nziki, ni nani yule alipiga ule nziki? Si Diamond yule. Eh? Bora nikunywe nini?
Pombe.
Nipoteze mawazo.
Ndio.
Sasa mimi ndo nimeongea.
Hapana.
Sasa ni nani?
Tambua Diamond sio Mungu bwana.
Na ndio maana niko nakwambia hivi. Mimi nimefiwa ama nimekataliwa na mke huku. Eh bwana, hata niende kwa fulani pale nichukue kata kasipa. Bora nichukue hata wangu usingizi.
Sogea, sogea.
Unaona?
Ndio.
Nikilewa sitakuwa na ile mawazo, nitastukia usiku bunakucha. Unaona?
Okay bro, sasa kwa haraka haraka, kuna trend kitu fulani cha kuwa wewe ni sugu, ni zaidi ya wanawake 5 ushaoa kama Waha. Na kwa nini wewe unaoa Waha tu na wenzetu wa Kongo wako hapa, kitu kama hicho? Na sio mbaya kuoa, lakini ni zaidi ya 5. Kwa nini kitu kama hicho? Kwani wenzetu wa Kongo unawaogopa?
Okay. Sasa unaongea vizuri. Yaani kama wale kuambia hivyo wale kudanganya.
Okay.
Eh bwana, niko na wake wangapi hapa wakia? Ni mmoja.
Mmoja tu.
Lakini nina wake wengi
Okay.
wako Kongo. Mmoja alishaenda Ulaya huko, ndo wa kwanza.
Ndio anakusaidia sana mpaka maisha yako ni mazuri kivile yani.
Si mtoto bado angali mtoto. Watatu wako Kongo. Sasa kama waliwaambia huko wanawadanganya kule. Kwa sababu mbaye sila Bukavu Kinshasa si kwake nadanganya, ndo majina yangu hiyo. Yeye watu yeye ezengele.
Izengele watu yeye.
Yeye watu yeye bakukende bakuzunga msumari wa moto.
Bakozonga. Msumari wa moto.
Sasa nyie hii nani yenu ni shirika gani?
Yapi?
Hii yenu ambayo mnakuja
Hii ni Alexander TV. Ukiwa na shida yote utasaidiwa tu, yani usijali sana yani kwa hilo.
Sasa kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea sana yani. Lakini mungekuwa na mengi ya kuniuliza mungeniuliza nyinyi. Lakini mimi sina mengi ya kuongea. Lakini kama mungesema ile mambo ya kuuliza yo sijui nini zengele yeye watu yeye sema hivi angu iko pale yo sijui nini chukua hii ndo hiyo.
Okay. Sasa brother, kuna chemsha bongo kwa ajili yako hapa.
Ya mwimbo.
Sio mwimbo, ni chemsha bongo tu.
Utachemsha?
Tunachemsha uongo.
Utachemsha?
Sasa brother, ni chemsha bongo. Kuna mtoto aliyofariki.
Wapi?
Kuna mtoto ni chemsha bongo. Kuna mtoto aliyofariki.
Ni habari yani.
Okay, chemsha bongo.
Okay, asante sana.
Sasa huyo mtoto amepimwa mita 2. Huyo mtoto aliyofariki alipimwa mita 2. Je, mtoto mdogo aliyokufa amepimwa mita 2. Je, mtu mzima anaweza akapimwa mita ngapi?
Kwanza mimi nashangaa sana. Kwa sababu huyo mtoto kupimwa mita 2. Huyo sio mtoto, huyo ni mkubwa huyo. Unaona? Na kama mlipata hiyo habari, wala wadanganya kwa sababu mtoto hawezi akapimwa mita 2. Eh?
Na ndio maana nimekuambia ni chemsha bongo tu.
Okay.
Ndio maana nimeuliza hivi. Mtoto amepimwa mita 2 aliyofariki. Je, mtu mzima atapimwa mita ngapi?
Mtoto hajapimwa hata nusu ya mita. Yeah. Sasa aba niko nasema uongo. Ni uongo?
Ndio nauli.
Ni moto chabali.
Sasa mtu mzima atapimwa mita ngapi?
Yaani chanzo cha mtu mzima, eh? Kwanza mtu mzima, eh? Anaanza kupimwa mita 1. Eh? Ndo mtu mzima anaanza kupima mita 1.
Ndio.
So kipima mita, si mita hiyo ina. Eh? Sasa ukiwa mtoto Bana ishia humo kwenye magoti huyu. Unaona? Kwa hiyo benu. Nani huyo tena? Unaona? Kwa hiyo mtoto ana mita ile ya kukamilika.
Ndio maana nimeuliza sasa mtu mzima atapimwa mita ngapi?
Si ndio nakwambia mtu mzima si anaanzia mita 1 bwana.
Unijibu kwanza.
Mita 1.
Mtu mzima atapimwa mita ngapi?
Mita 1 ndo anaanza.
Mita 1. Okay. Umekosea sasa.
Nimekosea.
Kwa maana
Yaani nakosa. Yaani nakosa.
Umekosa.
Sawa. Toshi na sawa. Nimepatia ama nimekosa?
Umekosea. Kwa maana hujajibia vizuri. Niulizie tena.
Nimeshajibu. Ulijibu hivi. Mtu mkubwa anaanzia kwenye mita ngapi?
Anaweza kapimwa mita ngapi?
Na mtoto anapimwa mita ngapi?
Sio hivyo. Mtoto mdogo amepimwa mita 2. Au tuseme mfano amepimwa mita 1. Sasa mtu mzima atapimwa mita ngapi?
Si ndio nimesema bwana, mtu mzima anaanzia. Mtu mzima si anaanzia kwenye mita 1 ndo anaanzia mtu mzima.
Atapimwa mita ngapi? Kama ni mita 1, mita 2 ni wewe ndio utaongea.
Si ndo yani metra 1 bwana.
Atapimwa mita 1. Umenifurahisha sana bra. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tunazidi kupiga mastori na braza hapa na tutafahamu mengi kwa ajili yake.
Okay.
Bisengele wa Bisengele.
Uzengele.
Nilete chemsha bongo tena kwa ajili yako.
Okozengele.
Nilete chemsha bongo tena kwa ajili yako.
Wewe endeleza tu. Chemsha bongo. Chewa chemusa bongo. Ola ola otende.
Tumeenda dukani. Sikia, tumeenda dukani.
Obena mai olan. Ase na ol.
Tumeenda dukani. Tumepima
Kwa sinya ata be tu do ande baso base.
kilo, tumepima kilo 1 ya makaratasi.
Kilo ngapi? Kilo 1 makaratasi.
Tukapima
Hivi vimakaye.
bima kaye, tukapima kilo 1 ya nyama. Sasa tumepima kilo 1 ya makaratasi na kilo 1 ya nyama. Kati ya hizo mbili, karatasi na nyama, karatasi na nyama, ipi itakuwa na kilo kubwa?
Sasa nikwambie kwanza, nitakupatia mfano.
Nitakupatia mfano.
Unanipatia mfano hapo si nitajibu.
Okay.
Sasa nitakupatia mfano na wewe.
Nipo tayari.
Yaani kilo ni ile ile, ni ile ile moja.
Ile ile moja vile.
Sasa
Kilo ya makaratasi na kilo ya nyama.
na ile ya nyama ni ile ile moja.
Makaratasi nyama.
Ni ile nyama, ni ile ile moja tu. Sasa tunaenda kule, tunapakia hapa. Tunaingia kwenye mtumbo ya hii ya kusoza.
Sogelea mic.
Tunavuka Kongo. Tunavuka Kongo. Tunapimwa kilo bwana, wewe uko na kilo 5 na mimi kilo 5. Tunaanza kusoza ti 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 ti, bwana wewe so unaanza kunyamba. So nanyambia mule mule mtumbo.
Okay.
Sasa nakuuliza na wewe, yani zile kilo zitaongezeka mule ama ni zile zile?
Vizuri sana. Nitakujibu, kwa hiyo nijibu sasa kisa na mimi nitakujibu.
Mimi nitajibu ni zile kilo na, yani ni ile ile uliniambia hivi kilo ya nyama na kilo ya nani ya makaratasi.
Ya makaratasi.
Ikipimwa ni ile ile kilo moja moja tu. Ndio ile ile kilo moja tu. Kwa hiyo ndio niko nakuuliza hapa. Ukienda kukunya mule kwenye mtumbo na tuko sisi wote mule mule.
Sogelea mic basi.
Okay. Ukikunya mule tuko sisi wote mule mule. Zile kilo zitaenea 12 ama ni kilo 20.
Ni kilo ngapi kwanza? Kwa maana unasema kilo 10 tayari ushakuwa kilo 20.
Nimesema hivi tumeingia kwenye mtumbu,
Tayari mimi nimeshaelewa huko.
tunavuka Kongo.
Zitakuwa ni kilo ngapi kwanza? Zitakuwa ni kilo ngapi?
Wewe tunapima pale, wewe kilo 5 na mimi kilo 5. Siku 10 hizo.
Okay.
Wewe unaanza kukunya mule kwenye mtumbu. Sasa kilo zitaongezeka ama ni zile zile?
Sijafahamu vizuri hapo, sijakuelewa yani.
Wewe si ulishaelewa pia. Wewe si unakunya mule mule.
Oh, sasa kwa haraka haraka nini ambacho unaweza kuwashauria watu ambao wanakunywa pombe?
Yaani wewe haujanijibu bwana. Wewe jibu kwanza hiyo swali kama zile kilo zinaongezeka ama zinapungua.
Kwa mimi swali yangu kunijibu ipasavyo.
Mimi nishajibu ile ile nilikwambia vile vile vya makaratasi ni kilo, ni ile ile kilo.
Wewe jibu kwanza hii ambayo niko nakuuliza hapa.
Ndio hii nakuuliza hivi, eh? Nauliza hivi brother.
Hapana, wewe jamaa nashindwa.
Kitu gani ambacho unaweza ukashauria watu ambao wanakunywa nani?
Mimi nataka bana hawa jamaa wasikie kama unajibu hii swali. Kilo zinaongezeka ama ni zile zile?
Kilo zitapunguka.
Zitapungua zinaenda wapi?
Zinaenda wapi?
Zinatumbikia maji ama ziko mule kwenye mtumbo? Si ninakuuliza. Zinatumbikia maji ama ziko mule mule kwenye mtumbo? Na sisi
Kwanza tambua kitu kimoja, kwanza kwenye mtumbo kunaingia maji. Ni lazima kwanza
amuingie maji, sisi tuko kwenye mtumbo sisi. Na wewe unaniambia mule mule. Zile maji
Na ni lazima, sikia kitu kimoja brother, ni lazima kwenye mtumbo maji inaingia.
unashindwa bwana.
Kwa hiyo kile kipindi ambacho unapunguza maji na moja kwa moja nani
Sisi hatutoe maji, wewe unakunya mule mule kwenye mtumbo.
sawa kuongea hivyo ungeongea ti amuingie maji hapo ningekuelewa.
Wewe unashindwa bwana ile jibu.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki.
Bwana nani? Mimi nashinda nyinyi. Nimeshashinda hivi vitu kwa sababu jamaa anashindwa hii swali. Kwa sababu inakuwaga hivi, eh? Tutatoka hapa bwana, tunaenda Kigoma.
Unakimbia mic brother, unakimbia mic.
Hebu tunatoka hapa tunaingia kwenye mtumbo. Tunavuka. Tunapima kilo pale. Bwana wewe unaingia huko kwenye mtumbo una kilo kadhaa. Bwana wewe kilo 5 na wewe wengine kilo 5. Si kilo 10.
Okay.
Kusoza tunaanza kusoza tuko kule katikati sasa. Wewe tumbo inaanza kuuma, unaanza kuhara mule. So unaanza kuhara. Mavi inatoka kule kwenye ile kilo yako wewe. Unaanza kuharia mule kwenye mtumbo. Unaona? Sasa mavi yaingie kwenye maji, si iko mule mule kwenye mtumbo.
Mule mule.
Sasa ile kile inaenda wapi? Ile mavi haipotei. Ile mavi inaenda wapi ile?
Ndio tunaomba majibu sasa.
Asi ndo niko nakuomba wewe ujibu. Ile mavi inaenda wapi?
Mimi tayari nishakupatia majibu.
Ama ile kilo inaongezeka ama inapungua?
Mimi nishakupatia majibu.
Anasema alijibu aje? Ndo alisema. So chano cha ule ono. Ni.
Utamsaidia dada, utamsaidia. Njoo, njoo, njoo.
Ini watocha jibu ni moto cha ono kama mwikele tamocho.
Brother. Basi tunaenda na muda.
Bana, ni kujibu, yani vinakuaga hivi. Yani ile mavi ile, Aiendage fasi. Yani Uko na kilo 5. Ukinyambia mule ile mavi aienda fasi, iko pale pale tu.
Iko pale pale.
Ni zile kilo 5 tu.
Ni zile kile.
Ziko pale. Na ndo jibu inakuwaka pale. Ingekuwa tu unakunywa mule maji, Kilo ingepunguka. Unasikia? Ingepunguka. Unaona bwana?
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo jibu ambaye sila Bukavu Kinshasa Ezengele. Ndo ambaye nilikuwa nataka nikuulize.
Sasa kitu gani ambacho unaweza ukashauria wale wakunywaji wa pombe zaidi sana?
Watu
Kitu unaweza kuwashauria?
na nani?
Umekimbia brother.
Hapa tuko na watu wanakunywa pombe sana. Sio sisi ambao tunakunywa pombe tu. Sisi wanaume tunakunywa pombe na wanawake wanakunywa pombe.
Ndio, unaweza ukashauria nini?
Sasa wanawake wanakunywa pombe, wana watoto. Wanawake wanakunywa pombe wana watoto. Akaenda kukunywa pombe huko, ajue tu mtoto anakula nini huko, ajui. Ajue kama mtoto huko anaishi aje kule, wewe sijui nini. Sasa sio wanaume. Sisi afadhali. Sisi ambao tunaoa kidogo, mbona nana wana? Sisi ambao tunaoa ni omwe. Lakini tunaweza tukatoka hapa nikaenda kukunywa pombe huko. Nana anacheka. Naona?
Endelee tu.
Nana ara beno macheka huko. Naona bwana. Sisi tunaanza naona nikatoka kule.
Naenda kukunywa pombe huko kwa sababu najua mke wangu huko ataniwekea hata kaugali. Lakini hapa bayo komba bayoko mama onde no vile bayoko mama onde ni umutabe bayoko mama onde o bako mama onde o basi makoma ne mwana ono ala beno tonge.
Tuendelee Katare braza. Katare wa Katare.
Awo zengele.
Ezengele ezengele.
Sasa otango matango mango sheria bala bato bamubuta. Mukuwa mna sheria bala banamuke ambao banazaa.
Okay.
Bawashaurie basio banakunywa pombe. Unaona? Pombe inastahili wanaume ndio wanakuwa wanakunywa. Unaona? Wanaume ndio wanakunywa pombe, sio pombe ya kukunywa wanawake. Si ndio hivyo bana? Unaona? Kwa hiyo sisi wanaume talo beno unaona bwana? Lakini sisi ndio tunastahili kukunywa pombe sisi. Sasa waache pombe kukunywa. Nani wana? Unaona bwana?
Okay.
Kwa hiyo waache pombe wanawake. Sisi ndio tunastahili kukunywa pombe sisi wanaume. Waache pombe.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Miko majina yetu MS Mwaga Sombe. Tumepiga story na braza Esengele.
Ezengele.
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 Tumepiga mwingi. Osozengele.
Okozengele.
Okay. Tumepiga mwingi naye, na kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama sub, ku like na ku comment.
Alexander TV for professional update.